Mdogo wangu, ujue tatizo lako bado unaishi kwenye dhama za udanganyifu.
Blaza, bila hivi hawa hatuelewi hawa. Unadhani ukweli ndio suluhisho la haya mambo?
Kwa hiyo unafikiri mimi niko hapa kwa ajili ya kutafuta suluhisho? Na hizi tabia za kugongea mageto ya watu hivi utaziacha lini?
Blaza, acha hizo mbambamba blaza. Mimi nimekuja hapa nahitaji geto. Swala lilikuwa kusema lipo au halipo basi. Sasa haya maswala sijui. Okay blaza. Mimi na masaa haya mawili tu. Kuna mchumba nimempanga na kuja hapa. Hapo mimi sichelewi blaza, kizungu yani.
Hebu inuka uende.
Kwa blaza unanikazia mdogo wako yani. Ah blaza, kama ndio maini.
Amsha. Dogo nitakuzingua. Amsha.
Ah, fresh. Kwa blaza, ah, kiroho bro.
Bana nitakuzingua.
Siku.
Ah, salama bwana.
Kwanza nimefurahi kukuona kaka.
Ndio. Vipi, wapi umetoka tena huko?
Ah, mishemishe kama kawaida.
Mambo yako yale.
Kama kawaida.
Niambie.
Lakini ila sasa nilivyokuona tu nikasema okay. Mimi nina bahati. Kwa sababu unajua namba yako nilipoteza.
Aya.
Issue ya kwanza, yani hiyo ndio issue kubwa. Ila sasa issue kubwa iliyopo hapa, nataka tupate sehemu.
Hakuna shida pale, wanacheza nini? Wanacheza draft pale, lakini pia tunaweza kuenda kwa Nyasanga pale. Haina shida, tunaweza tukaenda tukakaa pale mara moja. Hakuna shida, maeneo ni mengi.
Kaka, tatizo lako na maneno mengi. Yaani nielewe kwanza.
Basi ni eneo.
Mimi nakufahamu, nakufahamu, nisikilize sasa.
Hakuna. Hebu niambie tuone.
Sasa hivi hapa mimi nina shida na ghetto kaka. Yaani ghetto kile chumba.
Ghetto. Ah. Wewe una shida na ghetto.
Yeah.
Wataka kupanga chumba, si ndio maana yake?
Unarudi kule kule tena. Mimi sitaki kupanga, yani mimi sitaki kupanga, mimi nataka chumba kwa sababu hapa nilipo nina chumba. Sasa unajua, yani nina kademu hivi nimekapata kwa nataka leo yani tulivyo wanaume.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Kwa unapata tabu. Kwa unapata shida. Ndio maana gesti zikawepo. Kuna gesti za shilingi 10,000, kuna gesti za shilingi 15,000, unamaliza mchezo fresh kabisa. Kwa unapata tabu ndugu yangu, usihangaike. Usipate tabu, gesti zipo. Eh? Mimi huko nishatoka kabisa.
Kwa swala guest mimi sikukatalii, sawa, zipo, ila unazungumzia masuala ya fedha.
Ndio, shilingi 10,000 tu 15,000.
Yaani masuala ya noti. Na unajua mimi sina issue yoyote hapa mjini na unga unga tu. Sijui unaelewa. Alafu issue kubwa ni kwamba mimi huyu mchumba nishamwaminisha kwamba nitamuoa. Kwa nikishamwambia leo eti sijui oh, tunaenda guest ataanza kuniona mimi mlugaluga. Kwa hiyo lazima nimpeleke kwenye ghetto nimwaminishe hapa ndo kwangu. Sijui unanielewa.
Umenikumbusha jambo. Nikwambie kitu kimoja. Huko ulikokuwa nilikuwako sana. Yaani nilikuwako sana. Hivi unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Mpaka sasa hivi ninapokuambia naishi nyumbani. Ndugu yangu mimi ghetto sina.
Ha!
Sina ghetto. Sina ghetto hapa mjini.
Kwa ina maana sasa hizi huna ghetto.
Usipate tabu ndugu yangu, mimi sina ghetto. Naishi nyumbani, nisharudisha chumba.
Kuna jingine tena? Kaka urudi nyumbani.
Hapa kingine.
Au lingine. Kuna lingine. Basi kaka hata mimi sasa hizi basi. Ah, hakuna namna.
Hamna namna.
Itabidi tu nipate. Yaani mimi nilijua wewe.
Kuna kipengele kino. Yaani hapa kati nimekaa pale stand nilikuwa namsubiri mchumba mwanangu. Yaani mpaka saizi hapa siele.
Oya, oya, usije ukaniambia kwamba una shida na geto mwanangu.
Da. Okay, poa, vunga basi. So unanikataa? Vunga.
Sikia, mimi siwezi kukataa, wewe ni mwanangu.
Yeah.
Ila iko hivi. Geto kwangu kuna shemeji yako. Mimi nakwenda huko simuona mchumba ule.
Sema nini kisu kinoma yani.
Kuna mwana nimemwazima geto. Hivi ndo naenda kufanya mambo yangu.
Ah, sasa siwezi kupata hata kwa muoni mwingine mwanangu, maana kipengele leo sio poa yani.
Sina namna nyingine ya kukusaidia, nitafanyaje babu? Mimi siwezi kukubali, ni bahari yangu.
Au sio mzee wangu?
Sema nini? Wewe pambania nafasi yako.
Chumba mwenyewe kafika mwanangu. Ah.
Una picha yake?
Hakika. Bwana ni pisi uongo. Mwana chuma hicho. Yaani chuma cha kwenda yani. Sema safi shemu. Poa.
Wow, pazuri sana.
Kawaida tu. Unajua kwa mwanaume kama mimi vitu vidogo sana hivi. Sio mimi tu, mwanaume yote ambaye anajielewa. Hata hivyo nataka kuhama.
Bana, kwa nini uhame? Mbona pazuri sana? Usihame.
Ni kweli, lakini sina namna. Kuna baadhi ya vitu vya thamani nataka niviweze kuviongeza. Hata hivyo ni kwa ajili yako.
Mimi
Ndiyo, kumbe nani? Unajua mwanamke mzuri kama wewe, kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo, hasa ukikutana na mwanaume ambaye anajua nini mwanamke anataka, kama dressing table na vitu mbalimbali. Alafu hapa ni geto kwangu tu, ningeja kupeleka nyumbani kwetu, mwenyewe utasanda. Sisi wakishua bwana.
sijui kwa nini nilichelewa kukufahamu, ila nitakuja kesho. Muda umeenda, si unajua naishi na mama, sitaki kumkwaza.
Najua hutaki kumkwaza mama, lakini sasa unafahamu nakupenda. Sasa itakuwaje? Unaniachaje yani? Lakini najua unajua nini namaanisha.
Usiwe na haraka, kuwa na subira, bado mapema sana.